Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Vote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Tunaungana hapa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba AHMED ALLY. Karibu sana katika hili.
Yeah, CEO Barbara Gonzalez amewasili jana Afrika Kusini kwa ajili ya kuweka logistics za hapa na pale, na hii leo amekwenda ubalozi wa Tanzania ambao uko Pretoria pale nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda pia kuweka taratibu za hapa na pale, maana huwezi kuingia katika nchi pasina ubalozi wako kuwapa taarifa. Kwa hiyo hii leo CEO amekwenda pale ubalozini kwa ajili ya kwenda kuzungumza na watu wa ubalozini, lakini kama wanafahamu ama kama wanakumbuka, tuliandika barua ya kuomba uangalizi zaidi kutoka ubalozi wetu kwa sababu tunaelekea huko Afrika Kusini, lakini kukiwa na tishio kutoka kwa watu wa Orlando. Kwa hiyo imetulazimu kwenda Afrika Kusini, kwenda ubalozini kwa ajili ya kupeleka maombi yetu hayo, na tunaamini kabisa ubalozi umetupokea vema na tunaamini kabisa tutakuwa salama nchini Afrika Kusini chini ya uangalizi wa ubalozi wa Tanzania kule Afrika Kusini.
Na hali ya hewa vipi Afrika Kusini huko?
Ya, hali ya hewa ni baridi, ni baridi kali, na ametusisitiza kwamba wote ambao tunakwenda huko ni muhimu kubeba vikinga baridi vya kutosha kwa sababu baridi ni kali. Lakini kiujumla ni kwamba amesema tangu amewasili Afrika Kusini hali ni shwari kabisa na wamechukua tahadhari zote, na labda tu nikwambie kwamba mara zote advance part huwa haimhusishi CEO, huwa kuna watu wanatangulia kabla, lakini safari hii kwa kuwa hii mechi tunaitaka sana, hii mechi tunahitaji kujilinda sana, hii mechi ina umuhimu mkubwa sana kwetu, na ndiyo maana safari hii the big boss mwenyewe ameamua kutangulia kwenye advance part.
Kwa hiyo hii mechi mnaitaka kweli kweli, hawa Orlando hawa wakiwa kwao wanakuwa moto kweli kweli.
Yes, tunaitaka pakubwa, tunaitaka kwa ajili ya kutimiza malengo yetu. Nikwambie tu Paul Mkai ni kwamba tumebakisha dakika 90 pekee kutinga nusu fainali. Kwa hiyo tunahitaji kuzicheza vema dakika 90 hizi. Tunahitaji kuingia kwa umakini mkubwa kwenye dakika hizi. Ni kweli Orlando wakiwa kwao wanakuwa wa moto, lakini Simba tukiwa ugenini pia safari hii tunaenda kuwa moto. Kwa hiyo ni moto juu ya moto, niseme tu kwamba cheche zitawaka.
AHMED ALLY anasema moto juu ya moto na cheche zitawaka, moto juu ya moto, cheche zitawaka. Mtendaji mkuu yupo Afrika Kusini kuweka mazingira zaidi, manake tunakumbuka katika mechi hizi za ugenini anatangulia Abbas Ali kama mratibu wa timu, lakini sio mwenyewe ameweka kambi kule. Ndio
Hii ni kuonesha jinsi gani walivyo serious na huu mchezo, na ukiangalia hapa karibuni kumekuwa na mambo mengi sana baada ya mechi ya Orlando na Simba hapa nyumbani.
ndio kabisa,
Kwa hiyo lazima utake precaution zote, yani no room for mistake. Usije ukasema kilitokea hiki na hiki. Kwa hiyo kwenda kwa Barbara inaonyesha jinsi gani ambavyo Simba wanautaka huu mchezo na wanataka kwenda kuweka mazingira sahihi na rafiki kwa wachezaji wao.
ndio.
Ni vizuri ukajua kwamba mazingira hayatakuwa mazuri kutokana na yaliyotokea huku na ukaenda kuyakingia kifua. Kwa hiyo mimi niwapongeze wana Simba pamoja na uongozi wao kwa hichi ambacho wanakifanya, inaonyesha nusu fainali wanaitaka, na soka la Afrika tutafumba macho, tutaziba masikio, lakini uhalisia ndio huo. Soka letu sisi tunajua jinsi inavyokuwa, tunajua nje ya uwanja kuna kuwaje. Kwa hiyo kama unajua wala usije ukakosa matokeo ukaanza kutafuta sababu. Hapana, bora uzuie mapema ili uweke mazingira mazuri, wachezaji wakifika wawe comfortable, wafikie maeneo mazuri, wasiwe disturbed, waende wakacheze mechi dakika 90 ambazo wamesema ambazo ziko katikati sasa ya nusu fainali na kutoka katika mashindano ya CAF Champions League, ziwe zitamatike kwa uhalali, na kama umejiandaa vizuri unaweza ukashinda hata ugenini, kwa sababu angalia matokeo ya raundi ya kwanza ya robo fainali ya kwanza, ni Simba pekee na nane wameshinda goli, alishinda goli 2-1, ni Berkane, Al Masry.
Almasri.
Lakini angalia TP Mazembe kaenda kapata sare kule. Mechi nyingine pale pia nao imetoa sare. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi ukaenda ukakaza ugenini, ukapata sare, ukashinda, lakini yoyo sare au kushinda yoyote Simba anaenda. Kwa hiyo lazima waweke mazingira sahihi na hichi ambacho anakifanya maana yake mchezo wanautaka na mechi imeshaanza sasa.
Mechi ishaanza hivi sasa. Naam, nikija kwako Ambangile, mazingira ya nje ya uwanja yanaleta uwiano gani na mazingira ya ndani ya uwanja, kwa maana ya kocha maandalizi aliyoyafanya, lakini pamoja na maandalizi ya mwalimu kwa maana ya kikosi chake kukiandaa vizuri, swala la mazingira ya nje ya uwanja, je, yanaweza kama yatakuwa tofauti, yanaweza kuathiri kikosi ama kama umejiandaa kweli pamoja na changamoto za nje ya uwanja?
Ni ngumu kusema moja kwa moja yataathiri au vipi, kwa sababu unawezekana ukakutana na mazingira mabaya nje ya uwanja na ukafanya vizuri kiwanjani.
Ndio. Yes.
Unaweza ukakutana na mazingira mazuri nje ya uwanja na bado ukapigwa vile vile tena uwanjani. Kwa hiyo siwezi nikasema moja kwa moja, licha ya kwamba kila mtu atamani akienda ugenini akutane na vurumai, anatamani kuwe shwari tu, lakini kwangu mimi haipeleki jibu la moja kwa moja.
Ndio.
Yaani unaweza ukakutana na mazingira mazuri shwari kabisa na bado ukafungwa. Unaweza ukakutana na mazingira ambayo mabaya nje ya uwanja ukafungwa na bado ukashinda vile vile. Kwa hiyo it depends. Mi binafsi huwa nafikiriaga chance kubwa sana inapatikana uwanjani kuliko nje ya uwanja.
Lakini kama watu nje ya uwanja huko watakutoa mchezoni, huoni kwamba hiyo inaweza pia kukuathiri zaidi?
Ndio maana nimekwambia kwani timu zote zinazofungwa huwa nje ya uwanja mazingira mabaya?
Wakati mwingine yanakuwa mazuri, ndio yanakuwa mazuri
Timu zote. Na bado unapigika vizuri tu ndani ya uwanja 7.
lakini huoni kwamba ni bora yawe mazuri hata kama ukipigwa basi unapigwa kwa uhalisia?
Ndio maana mimi nimesema yani siwezi kutoa jibu la moja kwa moja kwa swali lako ulivyosema kwamba nje ya uwanja mazingira yakiwa mabaya yataathiri ndani ya uwanja.
Ndio.
Ndio maana nikakutolea mfano, unaweza ukawa na mazingira mazuri na ndani ukapigwa.
Sodakta wa sodakta, lakini mapema sana mnyama jeweka sawa sawa Afrika Kusini huko. Hili jambo la msingi sana.
Yaani siamini kama kuna mshabiki yoyote anahitaji yani hata kusimuliwa kwamba ni jambo la muhimu au sio la muhimu.
Ndio
Kucheza nusu finali ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo kwangu mimi sishangai hata kidogo.
kabisa. Naona Simba akitoka.
Na hapo 90 minutes zitaamua. Atatoka au atatoki, nafikiri it's 90 minutes. It's a game of football, Paul.
Ndio.
Ndani ya dakika 90 hujui nini kinachotokea uwanjani.
Ndio.
Kuna maandalizi ya kocha, makocha wote wawili, alafu kuna makosa ya mchezaji mmoja mmoja ambaye hakuna kocha yoyote duniani anaweza kucontrol kosa la mchezaji mmoja mmoja. Hakuna kocha ambaye anakaa afu anaota leo bwana, leo Anuari leo anaweza akafanya kosa leo. Hakuna, huwezi kuota. Kwa hiyo ukashangaa mchezaji wako tena hata afanye makusudi, labda anapiga back pass kaipiga fupi, mtu kaipitia panga. Kwa huwezi kuota kwamba leo Anuari leo unajua leo nahisi leo atapiga back pass fupi, nahisi leo golikipa wangu leo atadaka vibaya, mpira utamporonyoka. Huwezi. Kwa mwisho wa siku kocha ukishafundisha kila kitu, mpira ukishaanza pale, wachezaji wakishaingia ni wachezaji, kocha uko powerless, hakuna kitu kingine unachoweza.
Lakini kwa ufupi sana Ambangile, nikimaliza kwako nitakuja kwa Anuari, kwa namna ulivyowatazama Orlando katika dakika 90 walizocheza hapa uwanja wa Mkapa, wapi unaona ni hatari sana na wapi unaona wana udhaifu kwa jicho lako?
Nafikiri nikitoa general kabisa nitakuwa muongo kwa sababu nimeona tu dakika 90.
Ndio.
Kwa labda nitazungumza kwa dakika zile 90, sehemu gani walicheza vizuri, sehemu gani walicheza vibaya.
So dakta.
Kwa zile dakika 90 za kwa Mkapa, nafikiri kasi yao kurudi nyuma haikuwa nzuri, especially kwa masenta back wawili. Masenta back wale wawili waliocheza dhidi ya Simba hawana kasi sana mguuni kwenye kurecover kurudi nyuma. Kwa hiyo iko kitu ambacho nikiona na
Alafu wengine wana eji kubwa tu 30 na
kwa kasi haikuwa nzuri. Kitu ambacho nafikiri wana hatari zaidi ni combination play, mpira kuachia mara moja moja alafu wana kasi kwenda mbele.
Okay.
Nafikiri kwenda mbele wamejaliwa kasi nzuri, kurudi nyuma hivi ukitoa wale mafullback wawili, ma center back wale hawana kasi sana. Kwa I don't know jinsi gani watakavyocheza tena katika mechi Ya Jumapili.
Yeah.
Watachezaje? Nafikiri hilo ni jukumu la kocha Orlando, ameitengeneza vipi timu yake na Simba watakabiliana nao vipi? Nafikiri Pablo na benchi lake la ufundi watakuwa wameanalyze zile dakika 90 za kwa Mkapa kwamba wapi wenyewe Simba walifanya vizuri na wanaweza wakaboresha zaidi.
Simba walifanya vizuri wapi na walikuwa dhaifu wapi?
Nafikiri walizuia vizuri.
Ndio.
Walizuia vizuri kutengeneza nafasi za kutosha kama mechi nyingi sana zilizopita. Nafikiri msimu huu inawezekana ile ndio mechi ambayo Simba walitengeneza nafasi chache kupita.
Yeah.
Inawezekana, siamini kama zilifika hata nafasi.